Kijana huyo ameweza kutambuliwa na ndugu jamaa na marafiki kwamba ndio huyo Amani Ibrahim. Lakini sambamba na hilo, uchunguzi wa awali ambao tumeshaufanya mpaka sasa umeonyesha kwamba kuna karatasi ambayo imekutwa humo chumbani ambayo tunadhani ameiandika yeye mwenyewe marehemu. Karatasi hiyo ina maneno yanayosema yeye ameamua kujiua kwa sababu ya mapenzi, kwamba anamtuhumu mke wake kuwa na uhusiano na kijana mmoja hapo mtaani ambaye kwa sasa na kwa sababu za kimaadili sitamtaja jina lake, na akaeleza kwamba basi tukio lake hilo lisihusishwe, kifo chake kisihusishwe na mtu yoyote, na ameweka maelekezo yake namna ambavyo mali zake zitatumika.
Yako wapi? Nyumba hii hapa, hata kama ni Pagara, si umekulia humu? Kwa nini akimbie kwao? Iwe fundisho kwa vijana waliobaki, sio wa kwangu tu. Leo nimenyolewa mimi, mwingine kesho aanze kuweka maji kichwani. Kesho huijui. Na mimi sikujua hili. Ningelijua mapema. Lakini tulimkalisha baba yake akamfuata, kuna nini wewe na mke wako? Akasema hamna shida. Mume wangu akanyanyuka akaenda kwa Sanzi huyu hapa, akamuuliza vipi? Mbona hao watoto? Wenyewe hapo. Mwana akauliza vipi? Mume wako? Hamna shida sisi. Wakikuona hamna shida. Sasa leo shida ndio imeonekana. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni mambo yanachochea kwa sababu ni mtoto wa kiume anatulia. Sasa imefika mwisho akaona ya nini nirudi nyumbani tena na nilishaaga. Narudije na mwanamke niliyokuwa naye ndio huyu hapa sasa ananifanyia haya. Kwa nini nirudi tena nianze kuchekwa? Na aliambiwa kuanzia awali hivi, wewe ukioa uje ukae kwenu. Sasa mwanamke akamwacha ndani analinda vyombo, mwanamke akaenda kukaa kwao.
Lakini kwa sababu vijana wa siku hizi, sasa hivi wazazi tumegawanyika pande mbili. Kuna upande wa baba na upande wa mama. Kuna watoto wa siku hizi ambao wanamsikiliza mama sana, kuna watoto wanaomsikiliza baba sana. Lakini kumbe zamani hawa watoto ilibidi tuwalee wote pande zote mbili, kati ya mama na baba, kwamba tushirikiane kuwalea, kuwakanya lililo jema na lililo baya, kwamba hili linastahili kufanyika na hili halistahili kufanyika.
Kwa kweli kijana huyo aliyefariki alikuwa ni kijana mchapakazi, mpole sana kwa kweli. Alikuwa na makundi yoyote yale. Yaani alikuwa ni kijana mpole, mnyenyekevu, mchapakazi.
Ni mtu ambaye alikuwa anaishi na watu vizuri, alikuwa hauwezi ukasikia kwamba leo amegombana na fulani, hauwezi ukapata, ila mambo yake mengi alikuwa anafanya yeye mwenyewe kwenye ofisi yake. Kama kuna jambo la nyumbani la sherehe anatualika kama vijana wenzake, tukiwa wote kwa pamoja tunajumuika. Na mara ya mwisho tumeongea naye juzi ofisini, tukawa kuna mishe tupange. Nilimwambia kama yeye alikuwa amejiwekeza kwenye vitu vingi, pia alikuwa anaweka pale kibango kuwa kama dalali wa kutafuta vyumba na viwanja. Kwa hiyo tulikuwa tunashirikiana naye kwa hivyo vitu, akipata nafasi ananipigia simu, naenda tunashirikiana, tunabadilishana mawazo mawili matatu.
Sasa jambo kama hili kwetu sisi wanadamu au vijana, jambo hili kama likisha kukuta, unapaswa kutafuta mawazo kwa watu wengine, aidha kwa wale waliokuzidi umri, lakini pia kwa hata kwenye vyombo vya serikali pia au vyombo vya dini, tunao watu hao wa mitaani. Kwa hiyo kiujumla swala hili ni sawa kama vile mtu ni kujichukulia sheria mikononi, tunavyosema sisi kama serikali. Na sasa na tunaishauri jamii kwa kwamba inapokuwa imefikia hivi, hebu jaribu kutafuta mawazo kwa watu wengine waweze kukusaidia. Manake jambo kama hili linapokuwa linatokea, wakati mwingine linawaacha, kuna watu wanaokuwa wanamtegemea mtu wa aina hii, sasa wanabaki katika hali ya upweke na kutokupata msaada zaidi.
Hususan vijana, na wasihi sana vijana waweze kushirikisha mazito yao wanaoyapata. Sio vijana tu, lakini pia Watanzania wote. Mtu unapokuwa na tatizo kubwa, una madeni makubwa, umesalitiwa, una matatizo ya aina yoyote, waweze kuwatafuta wataalamu kulingana na tatizo husika ili waweze kupata msaada kuliko kukimbilia kuchukua uamuzi mbaya.